Azimio lililopo mezani, Mheshimiwa Spika, lipo ndani ya sera za msingi za kiuchumi za CCM. Pili, azimio lililopo mezani halihusu bandari kuuzwa. Azimio lililopo mezani linahusu uendelezaji na uboreshaji wa utendaji wa bandari. Chama cha Mapinduzi kisingeruhusu serikali yake kuingiza azimio hapo la kuuza bandari kwa sababu ni kinyume na sera zake. Lakini Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni mwenyekiti wa CCM kamwe asingeruhusu kuingiza azimio humu ambayo linauza bandari kwa sababu ni kinyume na serikali ya CCM. Lakini Mheshimiwa Spika, wabunge hawa waliopo hapa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wala wasingepokea azimio la namna hiyo. Kwa tuwatoe wasiwasi wa Tanzania. Tunachojadili hapa kipo ndani ya misingi ya kisera za kiuchumi wa CCM. Mheshimiwa Bunge, sisi kama wabunge tuna jukumu pale ambapo tunaona kuna upungufu, kwa kuzingatia hisia za watu na hofu zao na mapendekezo yao, kurekebisha pale ambapo inahitajika kurekebisha. Na mimi nataka kupendekeza kwa kuzingatia ibara ya 22, kwa sababu pia watu wanasema mkataba huu hauna namna ya kurekebisha. Mkataba unarekebishika. Kwa ibara ya 22 imeweka wazi kwamba inawezekana kurekebisha. Kwa sababu kengele imelia, nitaachia hapo. Lakini nataka kupendekeza maeneo ya kurekebisha yakafanyiwe kazi. Moja ni swala la time frame. Hili limezungumzwa sana na wananchi kwamba mkataba hauna time frame, na wataalamu wetu wametoa maelezo kwamba mikataba ya namna hii kimataifa ni kawaida kutokuwa na time frame. Hata hivyo, waende wakaangalie. Sisi ni bunge la taifa, wala sisi sio bunge la kimataifa. Kama hizo ndio hisia za wananchi na ndio mataka wananchi, angalieni uwezekano wa kurekebisha. Hata mkisema not exceeding 25 years, that is fine, ili kutoa hiyo hofu. Eneo la pili ni ibara ya 23 ile ya 4, kile kipengele kingeweza kuondoka, ile ambayo inaeleza kwamba mkataba uvunjike. Kimsingi mkataba unavunjika mle mle ndani. Kwa angalia lugha iliyotumika ili kuaminisha, kuhakikisha Watanzania kwamba inawezekana kuvunja mkataba.